Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Na mtazamaji wa MCL Digital, tumetembelea Chamazi kwenye uwanja wa Azam Complex ambako yatafanyika mashindano ya mataifa Afrika kwa vijana wenye chini ya umri wa miaka 17. Maandalizi kwa kiasi kikubwa yamefikia pazuri. Tuangalie ni kwa namna gani maandalizi haya yamefanyika. Tuna mwenyeji wetu ambaye ni meneja wa uwanja huu.
Maandalizi sisi tumemaliza, kwa maana ya kwamba ile wiki moja ambayo tulikuwa tumeweka kwamba ndio iwe wiki ya mwisho kwa ajili ya kumalizia maandalizi, sisi tumemaliza. Kila kitu kiko sawa. Eneo hili linaweza kubeba watu kama 70 kwa sababu vile viti peke yake kule wanaweza kukaa watu 20 na huku wanaweza kukaa watu 50. Doping room yetu mwanzoni ilikuwa ina viti na meza, lakini walipokuja watu wa CAF wakasema doping ni lazima iwe na fridge na iwe na TV. Kwa hiyo kwa upande wa doping tumeongeza fridge na TV na pia tutaongeza viti 6 kwa ajili ya wale kama ikitokea kuna mtu wa kupimwa kwa ajili ya drugs, labda mambo ya doping, watakuwa kuna watu wanakaa wanasubiri. Tunaposema doping, ina maana doping ni chumba kwa ajili ya watu wanaotumia dawa za kuongeza nguvu. Kwa upande wa changing rooms, mwanzoni hakukuwa na AC na pia tumeweka massage bed. Wakati huo huo tumeweka flip chart, ina maana kwamba hivi ndio vitu ambavyo tumeambiwa tuongeze kwa upande wa hizi changing rooms. Na ni changing room zote 4 zinatakiwa ziwe na vitu hivi, kwa maana ya zile za zamani na hizi mpya ambazo tumezijenga sasa hivi. Zote zitakuwa zinafanana kwa vitu vyote vitakavyokuwa kwenye hizi changing rooms.
Pengine kuna sababu zozote ambazo zime wakati mnaongeza hivi vitu?
Wakati tunaongeza hii yote ni katika kuleta tu kwamba kama unavyojua mashindano haya ni ya level ya juu, kwa maana ya kwamba ili tufikie ile level ya kimataifa ni lazima hivi vitu vyote viwepo.
Na mtazamaji wa MCL Digital, chumba hiki kitatumiwa na Cameroon kwa mujibu wa ratiba kwenye mchezo wa kwanza ambao utachezwa hapa Aprili 15. Cameroon ndio itakuwa timu mgeni. Chumba cha kule kitatumiwa na Guinea ambao kwa mujibu wa ratiba wao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo wa kwanza kabisa kupigwa katika uwanja huu wa Chamazi.
Hizi ndio zile changing rooms mpya ambazo tuliambiwa tuongeze na CAF. Kwa hiyo kama unavyoona mafundi wanaendelea na kazi kwa ajili ya kuassemble zile kabati. Na hii ni kazi ya siku moja tu ambalo wachezaji wa magari yao yatapita geti ya huko, watapaki kule, watapita hapa kuelekea kwenye vyumba vyao. Hii ni sehemu ambayo haikuwepo mwanzoni. Kama unavyojua kwamba tumezoea kwamba tunawahoji wachezaji wakiwa uwanjani, lakini safari hii itakuwa tofauti. Wachezaji watakuwa wanapita hapa na waandishi wa habari watasimama huku kwa ajili ya kuwahoji. Ambayo ilikuwa hapa siku zote, tumeambiwa lazima tuibadilishe isiwe na nembo yetu ya Azam. Kwa hiyo tumeitoa hapa kwa ajili ya kwenda kuiweka turubai ambayo itaziba ile nembo yetu ya Azam, kwa sababu mashindano ni ya CAF. Na hizi benches za technical bench, mwanzoni kama mnakumbuka kulikuwa na bati. Wakatuambia kwamba lazima iwe kitu transparent ambayo hata match commissioner anapokuwa kule anaona mwenendo wa hapa nini kinafanyika.
Mtazamaji wa MCL Digital, hii ni sehemu maalum ambayo wachezaji watakuwa wanapita kwa ajili ya Kuingia uwanjani, wachezaji wa Guinea watakuwa upande huu, huku watakuwa wachezaji wa upande wa Cameroon wakiongozwa na manahodha wao kwa ajili ya kucheza mchezo wa kwanza wa kundi lao B.
Huu ni uwanja wa mazoezi, kwa maana ya kwamba wale ambao watakuwa wanacheza uwanja wa Taifa, kama unavyojua uwanja wa Taifa ni natural pitch, watakuwa wanafanya mazoezi huku, na hiki ni kiwanja kimojawapo ambacho kitatumika kwa mazoezi tu. Kwenye mazoezi kutakuwa na magoli haya mawili, la kwanza hili na la pili lile pale. Tumeambiwa ni lazima yawepo uwanjani. Kwa hiyo uwanja wetu kama unavyoona tumeshauandaa, sasa hivi ni kuchora tu na kuweka chokaa. Na watakapokuwa wanafanya mazoezi hapa, kwa sababu hakuna changing rooms, kwa maana ya kwamba watatumia gym. Gym yetu ina changing rooms ambazo kuna mabafu na kuna makabati pia. Kwa hiyo watatumia kule kwa ajili ya kuchange nguo zao. Sisi kama Azam tuseme kwamba hiyo tumetoa kama ofa, kwa maana ya kwamba watakapokuja kufanya mazoezi, wakitaka kutumia swimming pool watatumia, wakitaka kutumia gym watatumia. Ni wao kujipanga na kutupa ratiba yao.
Hii ndio gym ambayo meneja ameizungumza itatumika kwa wachezaji ambao watakuwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja ule ambao una nyasi asili. Nyuma yangu ni swimming pool ambayo pia na yenyewe itakuwa inatumika kwa ajili ya wachezaji katika mashindano hayo ya AFCON. Meneja, labda utuambie kwa upande wa hii swimming, maji huwa yanabadilishwa baada ya muda gani?
Huku maji huwa hayabadilishwi. Sema sisi tuna dawa ambazo tuna treat haya maji, kwa maana ya kwamba ye mtu wa swimming ndo anajua kila baada ya wiki ana dawa ambazo anachanganya. Ndio maana unaona hii swimming pool ni safi sana. Gym yetu imetimia, vifaa vyote vipo, na kama nilivyoeleza mwanzoni ni kwamba itatumika kama watahitaji kutumia, itategemea na ratiba yao. Wao wenyewe ndio ambao watatuambia sisi, lakini sisi kama Azam tumewaruhusu kutumia. Niwaonyeshe chumba cha changing room ambacho sisi tumekiandaa kwa maana ya kwamba watakapokuja kufanya mazoezi kule kwenye natural pitch watatumia hii changing room ambayo ina makabati na vyoo na bafu yapo.
Na mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyoona hizi ni mashine mbalimbali kwenye gym hii ambayo ni ya klabu ya Azam. Gym hii itatumika kama ya kwa timu ambazo zitakuwa zinatumia uwanja huu wa Azam kulingana na program zao. Tumezoea aina ya vifaa kuna kwenye club mbalimbali barani Ulaya, mfano kwenye uwanja wa mazoezi wa Manchester United, Carrington pamoja Cobham, uwanja wa Chelsea. Mashine kama hizi tumezoea tukiziona. Kwa hiyo vijana watakaoshiriki mashindano ya AFCON hususan ambao watakuwa huku wanaweza kutumia vifaa hivi kwa ajili ya kutengeneza utimamu namna hii. Naam, hivi. Kwa hapo unatafuta tu kilomita hapa. Kama ukitaka speed ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, inategemea na wewe mwenyewe. Tumejiandaa kweli kweli kwa wenyeji wa mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17. Hii ni gym ya Azam ambayo ni mahususi kwa ajili ya vijana hawa wa mataifa 8 ambao watashiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania. Niko fiti.
Lakini pia ningependa kuwaambia Watanzania, sisi kama Azam Tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya mashindano haya. Vile vitu vyote ambavyo FIFA walituambia tuvifanye tumevifanya. Swala la security liko vizuri, wasije wakaogopa labda ukija utashindwa kuangalia mpira, labda fujo, hapana. Okay, hii assembly point ni signage kwa ajili ya ikitokea mfano tumepata janga lolote uwanjani, kwa maana ya kwamba watu wanatakiwa kujua kwamba wakutane sehemu gani, kwa maana ya kwamba watu watakaokaa kwenye majukwaa haya ya mzunguko wa upande huu, assembly point yao ni hapa. Tuna assembly point 4, ya pili iko nyuma ya majukwaa yale pale, na ya tatu iko pale inapokaa Obivan, ya nne ipo kule jikoni. Inapotokea majanga, tunazungumzia majanga, moto imetokea, watu wamekimbizana, kuna fujo, watu wanaenda wanakutana sehemu moja. Kwa maana kwamba ule uwanja wetu wa nyasi za kawaida, hii ndio gari, ni trekta ndogo ambayo inatumika kukatia uwanja. Kama unavyoona sasa tuna viwanja viwili. Hii ni control room kwa ajili ya scoreboard. Kwa maana kwamba mtu ambaye ana control scoreboard anakaa kwenye hiki chumba akiwa anaangalia uwanjani kwa ajili ya matokeo ya scoreboard. Tuingie ndani tuone hapo. Hii ni TV ambayo atakuwa akiona matokeo hapo, lakini pia atakuwa anayaona pia kupitia dirishani kwa vizuri zaidi. Na hii ndiyo screen ambayo inatumika kwa ajili ya kuandika yale yote mnayoona kwenye scoreboard yanatokea hapa. Lakini hii scoreboard kwanza ni mpya na imenunuliwa kwa ajili ya mashindano haya ya AFCON. Ile ambayo ilikuwa mwanzo sasa hivi haitumiki, tunatumia hii ambayo ni digital. Wamekuja na watu wametufundisha. Huyu anaitwa Bwana Sele na yeye ni katika watu ambao tuliingia kwenye hiyo training kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kuweza kucontrol hii scoreboard.
Ya sasa hivi ina vitu vingi zaidi ya kuvijaza hapa, lakini bado tunatumia vichache, kwa sababu humu unatakiwa kuandika hadi jina la mfungaji. Tuna uwezo wa kuweka hapo kama, kwa sababu tukishamaliza kuconnect vitu vyote, tuna uwezo wa kuliweka mpaka ile goli ikawa linarudia pale. Hivyo vitu vyote vitakuwa vinaonekana pale kwamba kama goli limefungwa hivi, mtu anaweza kaa yupo uwanjani lakini goli hajaliona. Lakini pale pale juu tukaweza tukarudisha, mtu akaona jinsi goli lilivyofungwa.
Walikuja wakaguzi kwa ajili ya taa. Kama unavyojua kwamba CAF ina kila mtu wa kila kitengo. Kwa hiyo alikuja mkaguzi ambaye alikuja kwa ajili ya taa tu. Akaja tukamwashia taa, akaangalia, kulikuwa kuna taa zina hitirafu, akasema hizi zinabidi zibadilishwe. Kwa hiyo ni kweli tukaja tukabadilisha.
Na taa zenyewe ni za upande upi?
Taa zilikuwa za tawa tofauti tofauti. Kwa sababu unajua tuna taa 80, kila tawa ina taa 20. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye taa 20 pale mbili hazifanyi kazi, huku moja haifanyi kazi. Kwa hiyo tulikuwa tuna taa 10 ambazo tumezibadilisha, na hizi taa ni very expensive. Waandishi wa habari, hii ndio sehemu yao ya kujidai, kwa maana ya kwamba mara ya kwanza viti vilikuwa ni viti 50. Wamekuja CAF wakatuambia kwamba viti vinavyohitajika ni 150. Kwa hiyo tumeweka viti 150. Kutakuwa na meza zile kwa ajili ya kuweka laptop, lakini pia hii sehemu itakuwa na wifi, kwa maana kwamba mtu atakapokaa hapa anaweza kufanya kazi zake zote akiwa hapa na either akiwa kule media room.
Yaani waandishi tuko na maeneo tofauti kulingana na CAF walivyopanga, kwa sababu watakuja waandishi kutoka yale mataifa ambayo ya timu zao zinashiriki kwenye mashindano hayo, lakini pia watakuja waandishi kutoka mataifa mengine.
Ambao wanakuja kufuatilia mashindano haya. Kumbuke kwamba kutakuwa na maskauti wa vipaji, kutakuwa na mawakala wa timu mbalimbali kuja kuangalia wachezaji ambao wanaweza wakawasajili. Kwa hiyo ni kundi kubwa la waandishi ambao watakuja. Na ikumbuke kwamba katibu mkuu wa kamati maalum ya maandalizi ya mashindano kwa ndani, Leslie Liunda, alisema kwamba waandishi zaidi ya 200 watakuwepo nchini. Kwa hiyo hili ni jambo zuri ambalo Azam wamelifanya kuongeza eneo hili, na kwa kiasi kikubwa kazi hii wameifanya kwa gharama zao wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa kiukweli.
Nafikiri mnakumbuka mechi zetu za kawaida Obivan ilikuwa ya Azam inapaki hapa, lakini wao wamekuja wanasema Obivan safari hii ipaki kule mwishoni, ili wao wapate space hapa ya kupita wakati watakapokuwa wanaenda. Hii ndio media yenyewe, iko vizuri sana. Katika vitu ambavyo CAF wametupongeza toka wanakuja mara ya kwanza ni hii media room ambayo yenyewe inakaa watu 60. Kitu kikubwa ambacho sisi tumeongeza, walituambia tuongeze hii mbao kwa ajili ya kuweka laptop, tuweke printer na tuweke na fridge na TV, vitu ambavyo mwanzoni havikuwepo, lakini kwa sasa tumevikamilisha na vyote vipo. Ehe. Haya matangazo watakuja kuyaziba na matangazo yao watakapokuja, lakini kwa sasa hivi ndio ambavyo media room yetu inavyoonekana.
Cha mwisho, ulijisikiaje baada ya Azam kuwa miongoni mwa viwanja ambao vita host mashindano ya mataifa Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 ukiwa kama meneja?
Mimi najisikia vizuri. Kwanza mashindano yamekuja kipindi ambacho mimi ndio kiongozi hapa, kwa maana ya kwamba tayari mimi CV yangu inapanda na kuwa kwamba nimeweza kuendesha mashindano ya Afrika, sio mashindano ya tuseme ya labda East Africa, hapana, ni Afrika, kwa maana ya kwamba Azam pia kama Azam sasa tunaingia kwenye ramani ya Afrika. Wito wangu kwa Watanzania, kwanza tuipe sapoti timu yetu, tuipe sapoti kubwa, tujitokeze uwanjani, tuwashangilie, na tuna imani tunaenda World Cup. Kwa hiyo tujitahidi tuende tukawasupport, na pia tuwe watulivu, tusiende uwanjani kwenda kufanya fujo, kwenda kuiba, kujitia doa nchi yetu, hapana. Twende kwa ajili ya kuangalia mpira.
Ya, huyo ni meneja. Kwa upande wake engineer naye alikuwa na machache ya kuzungumzia maandalizi haya.
Kwa kweli labda tu niwaambie Watanzania kwamba sisi tumejiandaa vya kutosha, nikiwa na maana ya miundombinu yote ambayo kama CAF walihitaji kutoka kwetu ili tuweze kuhost mashindano haya, nikiwa na maana kwamba tuko tayari kupokea timu zozote ambazo ziko kwenye kundi ambalo litakuwa linatumia uwanja wa Azam FC, nikiwa na maana ya uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi, taa kwa ajili ya mechi na miundombinu yote ambayo kama CAF walihitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashindano haya yanaboreshwa katika hali ya usalama, katika hali ya kumweka kila mchezaji ambaye atakuja kutumia uwanja huu kuwa na furaha na bila kutoka na kitu chochote ambacho kingeweza kuwa tofauti na mazingira ambayo CAF wao wanayahitaji.
Hivyo ndivyo hali ilivyo kwenye uwanja huu wa Chamazi. Asilimia kubwa kama ulivyowasikia wamezungumza kwamba maandalizi yamekamilika. Kilichobaki ni mashindano haya kuanza Aprili 14 ya mwaka huu 2019 mpaka hapo Aprili 28 ambapo yatamalizika.